Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana
Ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
daima.
Oh, milele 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 daima, milele.
Daima. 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 Milele daima.
Oh, milele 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 milele.
Daima. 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 Milele daima.
Hebu nikuombe ufunike macho yako, na unaweza ukainua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako hivi miwili mbele za Bwana. Sikiliza watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amenena neno. Unajua kuna visa tunaviona katika Biblia kwa hali ya kimwili unaweza usiamini. Lakini ndugu zangu, wako watu waliopita kwenye changamoto, wako watu waliopita kwenye matatizo, wako watu ambao hata Biblia haijaandika waliojeruhiwa, waliouawa kwa ajili ya imani hii. Tunapokutia moyo katika jaribu unalopitia, wakati mwingine unasema kweli yeye aliwahi kupitia jaribu hili, inawezekana kweli, lakini nataka nikuambie, simama pamoja na Mungu. Kama vijana hao ambao tunaona katika Danieli 3. Mungu historia yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu mwema, wewe uliye mwema sana, wewe uliye mwaminifu sana, wewe unayeishi juu, uliyesimama na kina Meshaki, uliyesimama na kina Danieli, uliyesimama na kina Abednego, ni wewe yeye yule yule uliyekuwa pamoja na Yesu Kristo. Maadui waliomsonga walifikiri wamemaliza, lakini Mungu ulisimama, Yesu akajidhihirisha kuwa ni Mungu. Tunakuamini Mungu uliyekuja katika mwili ili tuwe na uzima na tuwe nao tele, ili tuwe na ushindi wa pekee na wa ajabu. Ninawaombea wale wanaopita kwenye changamoto, wale wanaopita kwenye majaribu, wale wanaopita kwenye matatizo mbalimbali. Baba, uwatetee. Wengine hawana kazi, wengine wanakaa mahali ambapo pana vitisho, wengine Bwana hawana mwelekeo kwamba wafanye nini, lakini Baba, tia wazo jipya, tia tumaini jipya, tia nguvu ndani yao, uwabarikie kwa jina la Yesu, uwatetee kwa jina la Yesu, uwainue Bwana katika jina la Yesu. Wengine wanasoma, wako elimu za juu, wanafika katikati, wanakosa ada. Baba, nakusihi, hata wengine hawakupata mkopo wa serikali, lakini wewe unazo fedha. Tumefundishwa haufilisiki, haupungukiwi katika jina la Yesu. Wengine wanahitaji kuoa, wengine wanahitaji kuolewa katika kipindi hiki, wanaangalia wapi utokee msaada. Kwako kuna msaada, watokee na ukawabariki katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, wale ambao kazi zao hazina mwelekeo, haziendi Baba, hazina mzunguko, kwa jina la Yesu tunatamka roho ya mzunguko ndani ya hiyo ofisi, ndani ya hilo duka, ndani ya hiyo biashara isidumae katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninamwinua Scovia na kumweka mikononi mwako. Tazama mahali alipo amelala. Mungu ambaye una uwezo wa kumgusa Scovia pale alipolala, liwe ni tumbo, iwe ni homa, iwe ni malaria, iwe ni vijidudu vya bakteria, iwe ni mamlaka ya giza, tunatamka kwa ajili ya Scovia pale alipolala, nguvu ya uumbaji iliyomuumba Scovia aponywe katika jina la Yesu. Aponywe Scovia mwili wake, aponywe Scovia kichwa chake, aponywe Scovia tumbo lake, aponywe Scovia miguu yake, aponywe viungo vyake vyote katika jina la Yesu. Gusa mfumo wote wa mwili Bwana, ukauponye.
Maana wewe ni dokta bingwa unayejua shida, unayejua kila kiungo, unayo darubini inayoona tatizo la Scovia. Hatulijui ila unalijua. Kwa jina la Yesu tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho ya maonezi, tunakataa roho ya mateso, tunakataa vifungo vyote. Achia roho ya ndani ya Scovia, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia nguvu ya mauti, nguvu ya mateso, nguvu ya kuonewa, achia magonjwa yote yasambaratike. Wadudu wote wa bakteria tunawachoma na moto wa Yesu, tunateketeza katika jina la Yesu. Scovia awe mzima, para likolara, para likolara, para likolara. Mkono wako unagusa China, mkono wako unagusa China. Kama yuko nyumbani unamponya, kama yuko hospitalini anapona. Mkono wako ingie China, ule mtaa aliolala, ule mtaa anayoishi, hiyo nyumba anayokaa, mkono wako unagusa China. Scovia anapona, Scovia anapona, Scovia anapona, Scovia anapona. Tangu sasa Scovia pokea uzima, Scovia pokea uzima kwa jina la Yesu. Mtenda miujiza, tunapokea uzima kwa ajili ya dada yake, dada huyu Scovia. Pokea uzima Scovia kwa jina la Yesu, kwa imani alionayo huyu mama, kwa imani nilionayo, kwa imani tulionayo, Scovia ni mzima katika jina la Yesu. Amen, amen. Tumwamini Mungu. Yesu. Wewe ndio unayeweka akili, wewe ndio unayesutua akili iliyolala, wewe ndio unayetukumbusha pale tunaposahau. Mabinti hawa na vijana hawa wanajiandaa kwa ajili ya mtihani wa la saba, ninawaweka mikononi mwako. Gusa ubongo wao, na nyie muombe sasa. Gusa ubongo wao, gusa fahamu zao, gusa akili zao katika jina la Yesu. Wape kukumbuka wanaposoma, wape uelewa wanaposoma, weka kumbukumbu ndani yao katika jina la Yesu. Tunawaombea neema yako na uweza wako uwe juu yao. Sogea huku katika jina la Yesu. Bwana waguse, Bwana waponye, Bwana wape neema ya kuelewa masomo yote ambayo wamekuwa wanafundishwa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Baba, ninaomba roho ya kumbukumbu kwa ajili ya vijana hawa wanaposoma, wanapoingia ndani ya mitihani, wape kukumbuka, wape kuelewa, wape ufahamu, waondolee uoga, waondolee kusahau katika jina la Yesu. Roho ya Bwana ingia ndani ya ubongo wao, wape kumbukumbu, wape kumbukumbu, wape kumbukumbu, wape ujasiri wa kukabili mtihani kwa jina la Yesu. Vipingamizi vya kuleta uoga, vipingamizi vya kusahau, hali ya kusinzia, hali ya kujisahau, hali ya kutosoma katika jina la Yesu, hali ya hofu tunakataa kwa jina la Yesu. Tunafunga roho ya hofu, roho ya uoga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia hayo matatizo, hiyo migogoro, iwe ya familia, iwe ya kiuchumi, katika jina la Yesu, iwe ya ndoa, Yesu akaiondoe. Uwezo wa Bwana uwe juu ya watu wako. Uwezo wa Bwana uwe juu ya wafanyabiashara. Uwezo wa Bwana uwe juu ya wafanyakazi wa serikali. Uwezo wa Bwana uwe juu ya wafanyakazi walio kwenye sekta private, binafsi. Uwezo wa Bwana utembee na watu wako huko vyuoni, huko shuleni, wakati wanasafiri. Wengine wanatafuta ajira, wanatafuta kazi, wengine ni wajasiriamali. Yesu wa Nazareti, uwezo wako uwe juu ya watu wako kama uliouachilia katika tundu la katika moto ule uliowashwa na Nebukadneza. Mungu, uweza wako uliwashindia watu wako, ndivyo itakavyokuwa juu ya watu wako, wakashinde na zaidi ya kushinda, katika jina la Mungu Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu.
Pokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Pokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Uwezo wa kushinda uwe juu yako tangu sasa hata milele katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Sema amen. Sema amen.